TID tumeona umetoka Dar es Salaam umehamia Dodoma na mpaka sasa ni miezi 6 imepita tangu uwe hapa Dodoma. Ni kitu gani ambacho unakimisi sana pale Dar es Salaam?
I say Dar es Salaam kupamisi ni inakuwa ni lazima one way or another, lakini kwa mtu kama TID ambaye tayari ame establish mizizi yake huku Dodoma ni ngumu kupamisi Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ni sehemu ambayo iko congested with a lot of activities. Kwa hiyo kila mtu anataka kutoka kwa njia yoyote. Kwa hiyo there is a lot of hate, a lot of speculations, yani vitu vingi, kuna theories nyingi yani. Umeelewa eh? Yani watu wanaogopana. Kwa hiyo ukiwa Dodoma huwezi kumisi vitu hivyo tena, unaishi kwa furaha kabisa. Those are the things that you can't, and you can't miss those. Hizo ni turbulence, kama vile ukiwa kwenye ndege ukianza kupata hizo turbulence, those are turbulences and I really not into that at the moment. I want to take myself to another level at the moment.
Unahisi kwamba Dodoma kuna biashara zaidi kwako kuliko Dar es Salaam?
Biashara ni wewe mwenyewe jinsi unavyo establish biashara yako. Mimi nimeamua kuestablish biashara yangu hapa, nimeamua kuinvest pia kwenye land. Yeah, nobody knows what will happen next. Kwa hiyo mimi I'm very sensitive nikiwa Dodoma. I take everything very important because this is the place ambayo rafiki zangu wako Marekani, madiaspora wananiambia bwana, tumeona umenunua viwanja, what can we do to do that? Eh? Kwa hiyo I feel like yeah man, I'm establishing a new city right here. Sio tu top in Dar, ni top in Dodoma. Si umeelewa?
Okay. Hapo hapo umezungumzia kuhusiana na viwanja. Tumeona juzi tuna msanii ambaye umemsaidia amepata kiwanja. Kuna kijana wako ambaye umeweza kumsaidia. Vipi, yani umemsaidiaje? Yani tunataka kufahamu kijana umemsaidiaje mpaka naye ameeleza mwenyewe kwenye mahojiano ambayo aliyofanyiwa kwamba TID amenisaidia na mimi nimepata kiwanja.
Mimi nikiwa kama balozi wa J Cubic Investment ambao nawafanyia promotion ya mradi wao wa Chawa. Mradi wa Chawa upo wilaya ya Dodoma mjini, kilomita kama 20 kutoka hapa tulipo mpaka kufika hapo Chawa. Tena pako pia karibu na mji mkuu wa mji mpya wa Magufuli. Magufuli City is not something that you can joke with. Unajua ni kitu kikubwa sana. Mimi nilipata nafasi ya kupita humo wakati naenda Chawa, wakanipigia tour fulani, wamenionyesha vitu vingi sana. And I'm very happy to be part of this Magufuli City wakati inafunguliwa, kwa sababu nitakuwa jirani. Na kuna advantage nyingi sana mimi nikiwa kama musician, nikiwa mtu wa kufanya promotion. Kwa hiyo wakati nafanya hizi promotion za huu mradi wa Chawa na J Cubic, ndio sasa nikapata fursa na mimi kununua kiwanja kutoka kwa hawa J Cubic. Na J Cubic kwa sababu tuna mkataba wa kuwafanyia matangazo na waletea vijana, na kama Fama kijana ambao nimemleta atakuwa analipia kiwanja kwa bei nafuu na kulipa kwa awamu, kwa nini nisimsaidie kupata kiwanja? Sio kama labda nimemlipia full account, hapana. Fama yeye ana mkataba na bendi yangu, umeelewa? Kwa hiyo tunamlipa kama yeye tunamlipa kupitia akaunti yake ya benki, ana uwezo wa kulipa hicho kiwanja kwa awamu. So me, I understand, I have a convincing power. Nikamwambia J Cubic, listen to me, we need this city to be bigger more than we think, au sio? Kwa nini huyu kijana tusimpe mchongo? Fama akamwambia mwenzake, mwenzake akamwambia Amini, Amini naye yuko very curious, anataka kujiunga na sisi. This project is going to be big. Tunaomba tu Mungu atupe mawazo mema. Yeah.
Na kwa hiyo na washikaji zako wa diaspora pia umewashirikisha hiyo fursa ya kununua.
Kusema kweli ndugu zangu wa diaspora wamenipigia simu wenyewe kabisa. Kuna watu kutokea Australia, kuna watu kutokea Marekani. Unajua once you associate with TID, this is the kind of consequences ambazo utakutana nazo. Sijui niseme kwa lugha ya Kiswahili. Kuna vitu ambavyo pia kuna advantage nyingi sana.
Okay. Tuje kipindi cha msiba wa Mandojo. Rest in peace Mandojo. Tuliona Crown alitaka kufanya mahojiano na wewe lakini ukawakataa. Swali langu ni kwamba kwa nini uliwakataa, na pili, je, una ugomvi wowote na Alikiba?
Hapana. Unajua tukitaka kufanya interviews lazima tuwe tumepangana. Kwangu mimi kupangana na mtu ni kitu kizuri sana because mimi ninakuwa niko aware. Kwa mfano mimi na leo tunahojiana, hata kama umekuja kwangu, lakini I had to do A B C D. Umeelewa? Niangalie wardrobe yangu, check closet na nini na nini, nifanye nini, viatu visafi, viatu vipya, nini, kizibao kile kile, hapana.
Lakini wewe ni celebrity wewe.
I know, I know, I know, I know. Kwa hiyo nikiwa celebrity it doesn't mean naweza kuhojiana na media yote saa yoyote. I have my grudges. You know what? Staki tu. Ukifikiria vitu gani umefanyiwa na watu fulani fulani, unaona why should you care about this stuff? Eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una ugomvi na Alikiba?
Sisemi na ugomvi na Alikiba, basi I just don't like him. Naona kama kuna vitu amenifanyia sana vibaya. I can't forgive that. It was too much. Unajua mimi ni binadamu, sio? When you try to create something kwamba mimi nakufanyia ambacho sijafanya, sijafikiria, sina mawazo hayo. Naona wewe you're a bad person to me. You don't deserve me.
Ni vitu gani?
So I can't explain it to details, ni vitu vya muda mwingi sana.
Hebu labda
Yeah, unajua saa nyingine binadamu hadi umefikia hapa, umeepukana na vitu vingi na umepitia vitu vingi sana, lakini kuna watu waliamua kukuletea wewe shida. Ukiona binadamu mwenzako anakupeleka polisi, anakuzushia vitu, unalala polisi, msanii mwenzako without a reason, hujagombana naye, huna makosa naye tena. In fact unatokea Ulaya, unatokea South Africa straight, unapewa kesi, hapana, sijai kufikiria hivyo, mbona haijai kutokea? Lakini unaona watu wa kufront family nzima wanataka kukufunga. That's a bad thing. That's the person you need to stay away from. That's a disaster. Kwa hiyo mimi, when the disaster try to come close to me, I can see that 100 miles away. Sitaki. I can still be me. I don't want a problem with people. Na sitaki problem.
Lakini ni muda mrefu umesema kwamba
Hata kama ni muda mrefu, I don't forgive easily, man. My life is this music. This music is my image. If you're ruining my image, you're ruining me.
tumeona kuna tangazo ambalo limetumika mtandaoni huko ambalo tunaona sauti yako imetumika kwenye tangazo la CRDB Bank Instapreneurs ambao wameshirikiana na Infocus Studio pamoja na Livestream Kings.
Who is this guy?
Tuachane naye boda boda.
Why? Why between my interview you're passing around? I have
Je, unanufaika au umelipwa kutokana na sauti yako kutumika kwenye tangazo hilo?
Ilo tangazo nimetumiwa sana hiyo link na watu wengi sana.
Ndio.
Infocus Studio wakishirikiana na CRDB.
Na CRDB.
Kusema ukweli, hao Livestream Kings hawajawahi kuni contact either Infocus Studio au hata CRDB. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amewahi kuni contact na si vizuri kutumia creativity ya mtu ambaye anatumia kichwa. Si haki. Unajua mimi nipo hapa Tanzania tu, they can contact me. Hata kama msemo wangu umeenda viral all over the world, umetumika mpaka Netflix, but hata basi Tanzania pia na nyinyi mnibane, si ndugu yenu kabisa. Mnatakiwa mnisupport so I can come up with more stuff that can catch the people's attention. So unajua iliniuma na bado inaniuma mpaka sasa hivi. Makampuni ni makubwa yametajwa, benki kubwa. Tena mimi mwenyewe kama TID I'm banking with CRDB. Na benki nao toka nimeanza kufanya kazi ya muziki. Hata kama siingizi milioni 200, 300, 400, 500, but I can still make kwa mwaka zinaweza zikafika. But it's a sad story. It's a sad story. Lakini nimekaa nimeongea na mwanasheria wangu, inabidi tukutane nao tuongee. Unajua hivi vitu tusipoviongelea itakuwa hivi inaendelea hivi kila siku. Mimi nimedevote maisha yangu kwa ajili ya muziki wa Tanzania. Wakati tunaanza ulikuwa haulipi, hauna endorsements, watu hakuna makampuni, tunaonekana tunafanya wauni wa muziki, lakini we took ourselves, tumeliberate muziki wetu, umeanza kufika Kenya, wapi huko Uganda, umeenda kufika worldwide. It was a personal hustle. Serikali yangu mimi nimefanya hustle zote, hata mkopo sijapata, lakini that will never stop me from doing good. Nikienda Kenya, Chameleone anapewa mpaka milioni 200. I'm not trying to say them wanipatie pesa. No. I'm feeling jealousy. My friend, his government supports him and he's doing it.
Lakini tumeanza wote and we still do it. Hakuna mziki uishi. There's no age in this. Only sky is the limit. So mimi imeniuma sana, na kama mwanasheria yangu amenishauri to file case au tulalamike, mimi nitamsikiliza, lakini come on, why can't I get my cut of this? It is my creation. Nimeumiza kichwa, come on.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba CRDB wakikucheki sasa hivi kabla hujapeleka hili swala mbele, mnaweza mkazungumza biashara.
My arms are already open. Mikono yangu imefunguka. I'm ready for anything. Ndio maana umeona sikupauka. It's been more than let's say 4 months, 6 months, naenda hata 5 months sasa hivi.
Okay, kwa hiyo maana kwa
Sikukurupuka tu. I wanted to see if they have seen the potential ambayo mimi nafanya na wao waone mimi ni nani, lakini wanashindwa kuniona.
sauti yako imeenda sana viral na kwa namna walivyokitumia, wewe unahisi kwamba mnaweza mkafanya biashara ya bei gani?
Unajua hapa tatizo ni nini? Hapa tatizo ni kwamba hajathamini kipaji changu, hajani value. Na wakati tena Kenya wananiita, naenda kuwafanyia drops hizo hizo, umeelewa? Makampuni makubwa tu ya utalii na mpaka Zanzibar, I'm doing commercials for them because of that swing. Yeye hakunithamini, aliona tu kwamba labda hii nikitumia sauti yake mwenyewe tena, afadhali angetumia sauti ya mtu mwingine, sauti yangu mwenyewe, my own voice, kaitumia kaiweka katikati, umeelewa? Naona tu kanichukulia labda ni huyu ni mtu tu anafanya hivi for fun. No, this is not for fun. This is my life.
Umesema kwamba una benki na CRDB muda mrefu sana toka umeanza muziki.
Toka nimeanza mziki.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba CRDB wanamkandamiza mteja wake?
Sijui in one way or another, kwa sababu hapo katika hiyo utaiplay hii tangazo watu waone hapo inaonyesha kwamba CRDB has been partnered with some other people. I don't know, maybe hawakujua sauti yangu labda, I don't know. Sijui kama wananikandamiza au hawanikandamiza. I can't speak their mind right now mpaka mwanasheria wangu aniambie what is next. Wangekuwa wasanii wengine wange pay attention, but let me tell you something. I've been creating this slogan since then. They need to respect that. Hata kama sio mteja wao, mimi ni mteja wao kweli, na benki nao kitambo, kabla wasanii wengine hawajatokea, mimi I was banking with these guys, lakini hawajaona umuhimu labda wa mimi kuni contact until now, kama watani contact, kwa sababu malalamiko yangu nayafikisha mbele ya sehemu husika, they will value that. Ni sauti yangu, it's my creation, na tayari nimeshaisajili. Why?
Tumeona kuna vitu vina trend kwenye mitandao ya kijamii ambapo Chief Goodlove nafikiri unamfahamu, ambaye amesema kwamba anataka wasaidie wewe pamoja na ChidBenzi, na nilikuwa nahitaji kufahamu kwanza kama umeiona hiyo habari, lakini pili, kama baada ya kuiona umeichukuliaje baada ya yeye kwamba anasema kwamba anataka afanye kazi na wewe, hii iko vipi?
Hii habari lazima uione kwa sababu imeenda viral kiaina na watu wengi na hizo online TVs, all these blogs, they tried to tag me on the news. Kwa hiyo mimi habari hiyo nimeiona zaidi ya blog 10, 15 na nimeshangaa why. Watu wengi wanaweza wakasema tu inaonekana jamaa na influence, na kama jamaa ana influence, kwa nini tusifanye naye kazi? Na yeye ameamua kufanya kazi, kataka yeye mwenyewe, sio kwamba tumemuomba. Kwa hiyo maybe ni wakati wake yeye kuonesha jamii kwamba alikuwa na maana gani. Kweli T.I.D is here, is available, niko open, namsikiliza yeye, what's on the table, let's do this. Kama Goodlove nilivyoona hizo tag nyingi anagawa mahela, nikaenda kwenye page yake naona amepakipaki mabenzi fulani makali makali, ni sema huyu ana mitonyo au vipi bwana, maybe he can invest in this business. Kuna business nyingi hapa, tuna filamu, Tunataka tufanye, tuna series, sio tunategemea kila siku sisi tuwe ndo macharacter. We create our own stuff. Why can't we? Tell you we are well known characters in this East African region. Kwa nini tusitoboe mtoto mdogo? Why? Kama ana mpunga aweke dola 100,000 hapa papa, watu tufanye kazi, tuingie kazini. Mimi naweza kuwa kama 50 Cent kwenye power. I can be that in a minute hivi tu.